Niaje niaje Bongo Tanzania, niaje niaje mafans wote wa Dozen Selection. Karibu sana DS, karibu sana kwenye Get to Know Minute Advance Letu, na nipo tayari kabisa kudrop na story kibao tu ambazo zina break internet in and out of Tanzania, au sio? Albamu ya CountryBoy Yule Boy iko out sasa hii na ni moja kati ya albamu kubwa sana ama albamu ndefu ikiwa na nyimbo 30, au sio? Sasa kulikuwa kuna sababu ya nyimbo 30 zote kutoka kwenye albamu moja. Hilo ni swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza sana, na wakiwa wanadai kwamba nature ya mashabiki wa Tanzania ni kusikiliza ngoma chache kwenye album, lakini CountryBoy ametoa 13, yani ngoma 30. Sasa maelezo yote yanayo CountryBoy, kwa nini ameamua kutoa albamu yenye ngoma 30, hesabu gani ambayo aliitumia, anahisi kuna kufeli au inakuwa kwaje? Tumsikilize CountryBoy, amepiga story na Dozen Selection.
Nadhani mimi ni msanii ambaye nimespend muda mwingi sana katika muziki wangu kujenga, kurekodi, kufanya kazi nyingi. So kujiona na ngoma 30, nadhani kwanza mimi naweza nikawa ni msanii pekee Tanzania ambaye katika game yetu ya Bongo Flava kutoa nyimbo nyingi katika album. So najivunia kwa hilo, lakini pia ni kwa sababu nina kazi nyingi zaidi na nikasema kwa nini wapunje watu. Nikiangalia Marekani, Chris Brown ana album yenye ngoma 30, lakini mimi pia ukiangalia miaka yangu ya game na miaka 10, lakini pia miaka yangu ya mafanikio ni miaka 3 tangu nitoe Turn Up hadi leo ni miaka 3 ya mafanikio ya CountryBoy. So ukizidisha 3 mara 10 unapata 30. Kwa hiyo nikasema lazima hiyo mahesabu hayo niachezeshe kuja kwenye tracks ambazo zitakaa katika albamu yangu. Kwa hiyo nimeipa mahesabati hayo.